Kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia ulimwenguni imezua taharuki hasa katika taswira ya mazingira, kwani imekuwa chanzo cha viumbe wengi kuzidi kuadimika. Ukibahatika kukutana na mnyama ambaye anaweza kuwa na elimu kwa vizazi vijavyo, jitahidi kumjua kwa kina, kwani akili huhitaji maarifa na taarifa. Sayari ya dunia ni sayari iliyobarikiwa kila aina ya wanyama ambao wamekuwa na mionekano tofauti, maumbile tofauti, pasi na kusahau tabia tofauti. Ama kwa hakika, miongoni mwao ni mnyama ambaye ana uwezo wa kubadili rangi, ana uwezo wa kuona taswira mbili kwa wakati mmoja, hata ziwe pande tofauti. Urefu wa ulimi wake ni mara 1.5 zaidi ya urefu wa mwili wake. Miguu yake imeumbwa kwa namna ambayo inaweza kuparamia mazingira yoyote yale, ya miti au miamba, yaani iwe ya utelezi au hata miiba. Miguu yake inaweza kukunjika ama kukunjika kama karatasi. Huyo si mwingine bali ni kinyonga, kwa kimombo akijulikana kwa jina la chameleon. Kwa sasa upatikanaji wa kinyonga na kuonekana kwa macho unaenda kuwa adimu. Hii ni kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Idadi kubwa ya watu wamekuwa wakishangazwa na tabia ya mnyama huyo ya kuweza kujibadilisha rangi. Ama kwa hakika hakuna kionekanacho kwa macho kisicho na asili. Karibu ni kujuze sababu gani zaweza kusababisha kinyonga kubadili rangi. Inakadiriwa kuwa wanyama hao walio wengi na hasa wanaopatikana Tanzania huweza kubadili rangi kutoka chanikiwiti hadi hudhurungi ama samawati. Ingawa ukweli ni kwamba kuna baadhi ya vinyonga wanaweza kubadilika kwa rangi yoyote ile kwa muda wa takribani sekunde 20. Hii ni kutokana na kuwa na seli zinazoangazia kwenye ngozi zao zikiwa na uwezo wa kusharabu mwanga au joto ama kwa kukereka, na si kweli kwamba wanabadili kwa kuakisi mazingira kwa mujibu wa tafiti. Kwa mujibu wa mwanabiolojia Christopher Carlson kutoka Chuo Kikuu cha California Lutheran, alibainisha kuwa kinyonga hubadilika rangi wakati wa kujamiiana, kwani kwa kufanya hivyo hujihisi wako wazi zaidi kuliko wakiwa na rangi ya kawaida. Licha ya tendo hilo, Carlson anasema hushindana kujibadilisha rangi wakati vinyonga wenye jinsia ya kiume wanapomgombea mwenzao mwenye jinsia ya kike, ambapo hapo ndipo kinyonga hujibadilisha rangi kuliko wakati wowote, nao vinyonga wenye jinsia ya kike hufanya hivyo wanavyopenda. Haikuishia hapo. Katika utafiti mzuri uliochapishwa mwezi Julai mnamo mwaka 2015, wataalamu wa zoolojia waliwasilisha kwa kutumia kompyuta jinsi macho ya kinyonga yalivyo na uwezo mkubwa wa kuchakata rangi kupitia mchakato wa stereoscopic vision. Ilibainika kuwa macho ya kinyonga ambayo kwa lugha ya kisayansi yanajulikana kama Google Eyes hutumika kupima uwezo wa rangi iliyopo eneo analotaka kukaa pamoja na kupima mbali ambao chakula kipo ili arushe ulimi wake bila kukosea. Kurudishe nyuma kidogo, kwenye kila kiumbe kuna aina ya kemikali tunaziita vichocheo vya mwili au homoni. Hizi hutengenezwa kwenye mwili kwa mwongozo wa ubongo kulingana na mazingira aliyomo kiumbe fulani. Mfano, binadamu akiwa kwenye baridi, mwili hujua kuwa kuna namna unatakiwa kutengeneza ngozi ijilinde na baridi. Ndipo inaweza kutolewa taarifa mwili kuunda vipele kwa kuziba vinyweleo ili joto lisipungue. Au katika mazingira ya kuogopa, Mwili unaweza kuunda vipele kwenye ngozi, kumaanisha ubongo umechukulia tukio lililopo kuwa la kudhoofisha mwili. Katika mazingira mengine, mtu mweupe sana akiwa kwenye hofu, ngozi yake huwa nyekundu. Na kwa kinyonga ipo hivyo, ubongo wa kinyonga unaweza kutoa taarifa kwenye seli za mwili wa kinyonga, ambapo taarifa ikipokelewa itaenda kusumbua seli za ngozi badala ya kuunda vipele au kuamsha vinyweleo. Kwa kinyonga huwa ni kuunda aina nyingine ya rangi. Kwa sababu ya seli za rangi, mfano nyekundu, huwa zina uhusiano na kichocheo cha mwili kinachohusu hofu. Alafu kichocheo cha mwili kinachohusu furaha na afya njema huwa na mahusiano na seli za kijani. Hivyo kinyonga akiwa ametulia zake kwenye mazingira, hana stress au hana mawazo, mara nyingi huwa kijani, na ikisumbuliwa huanza kugeuka kuwa rangi ya udongo, kuwa njano mpaka nyekundu kama atapata hofu kabisa. Haya ni baadhi ya maajabu ya kinyonga. Mtazamaji, waganao ndio wakutanao. Na tiananga na tanga nimefika. Mimi ni